Mo7 News. Mo7 News.
Zetu zote sasa ziwe na walimu wa malezi na nasaha. Na huku mbele tunakokwenda, tunapojenga majengo haya, wazazi, walimu pamoja na halmashauri, tuweke vyumba kwa ajili ya walimu wa malezi. Kama ambavyo tumejenga store na ofisi, kuwe na chumba kama ofisi ya mwalimu wa malezi, ili akitokea bazazi mmoja kule anataka kucheza na watoto wetu, haraka sana ule mtoto anakimbia, anakwenda kwenye ofisi ya mwalimu wa malezi, anamuelezea kwamba mwalimu, kumetokea 1, 2, 3. Hivi karibuni kumetokea tukio katika shule moja ya msingi inaitwa St. Florence. Kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wazazi na wanafunzi juu ya baadhi ya watumishi wa ile shule kuwafanyia vitendo visivyo vya maadili na vya ukatili wa kijinsia wanafunzi wetu. Katika kipindi cha sasa cha maendeleo ya sayansi na teknolojia, pia hata akili za watu huwa zinaharibika. Yaani maendeleo yanapokuwa makubwa na akili za binadamu na zenyewe zinaharibika, kunakuwa na mmomonyoko wa maadili. Sasa uko utaratibu na muongozo wa serikali kwamba katika shule zote lazima awepo mwalimu wa malezi, mwalimu mshauri wa wanafunzi. Mwalimu huyu kazi yake kubwa ni kuwalea wanafunzi na kuwapa ushauri nasaha katika masuala ambayo mwanafunzi hawezi kufunguka kwa mwalimu, hawezi kufunguka kwa mkuu wa shule, hawezi kufunguka kwa mwalimu wa zamu. Awepo mwalimu mmoja kwa upande wa wasichana na mwalimu mmoja kwa upande wa wavulana, ambaye wanafunzi wako uhuru, wanamuamini, wanampenda, wanaweza kumweleza shida zao. Sasa hawa walimu ni maarufu kama walimu wa malezi. Yako mambo ambayo mwanafunzi hawezi kufunguka kwa kila mtu, yanayohusu jinsia, ukatili wa kijinsia, mahitaji maalum ya watoto wa kike. Anaweza kumkimbilia mwalimu wa malezi akamwambia, na mwalimu akamsaidia. Sasa utaratibu huu hapa katikati umekuwa hautekelezwi vizuri. Ndio maana unaona watoto wetu wanatokea watumishi kadhaa wa shule wanawafanyia matendo yasiyo ya maadili, vitendo vya ukatili wa kijinsia, wanafunzi wanakosa mahali pa kwenda kusema. Sasa nichukue fursa hii kutoa maagizo. Shule zote katika wilaya ya Kinondoni, ziwe shule za binafsi, ziwe shule za serikali, ni lazima wawe na walimu wa malezi kwa wanafunzi. Wanafunzi wa kike wapate mlezi wao, wanafunzi wa kiume wapate mwalimu wa malezi na ushauri nasaha, ili wanapoona vitendo ambavyo sio vya kistaarabu na maadili wawe na mahali pa kwenda kusema. Na walimu wote hawa wa malezi na maadili wawe na ushirikiano wa moja kwa moja na wakuu wa shule, maafisa elimu pamoja na madawati ya jinsia ya jeshi la polisi. Mwalimu wa malezi akiona mtoto amenyanyaswa kijinsia, hata kama na mwalimu mwingine, awe na nafasi ya kuwasiliana na uongozi wa serikali na awe na nafasi ya kuwasiliana na jeshi la polisi kwenye dawati la jinsia, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, tuwalinde watoto wetu dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo kila shule sasa lazima wawe na walimu hao, na afisa elimu uniletee taarifa ya utekelezaji ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Shule na walimu wake wa malezi na nasaha. Na hao wasio walimu ambao mnawateua nyinyi, wawe ni walimu ambao wanafunzi walio wengi kwa maoni yao wanawaona hawa wanafaa kuwa walimu wetu wa malezi. Wako watu wenye umri mkubwa, walimu ambao wanaweza kuakti kama wazazi, wasikivu, hawana hasira, wastahamilivu, wenye uwezo na busara za kushauri, lakini pia sio waoga wa kuchukua hatua. Lazima tufanye jambo hili ili tuwalinde watoto wetu katika kipindi hiki cha mmomonyoko wa maadili. Elimu bure haijazuia wazazi, wafadhili na wananchi wengine kuchangia maendeleo. Wako watu wanapotosha dhana hii. Sera ya elimu bure haijazuia wazazi, wananchi na wafadhili kuchangia maendeleo ya elimu. Ndio maana leo mnawaona watu wa Time to Help wamekuja kutusaidia hapa. Kwa hiyo mzazi yoyote, shirika lolote na mwananchi yoyote hajazuiwa kuchangia elimu, iwe katika chakula, iwe katika madaftari au miundombinu ya elimu. Hamjazuiwa. Kitu kilichozuiwa ni walimu na wanafunzi kuingia katika mahusiano ya kuchangishana fedha, kwamba sasa kazi ya mwalimu inageuka kuwa ni kazi ya kuita majina na kuangalia nani amechanga na nani hajachanga. Hiyo kazi serikali tumesema sio kazi ya mwalimu, isifanyike. Ukimruhusu mwalimu akaanza kuita majina fulani fulani, huyu amechanga, Juma Kulwa, wewe mbona hujaleta mchango? Umekuwa mdaiwa sugu, kila siku uleti michango. Sasa unaanza kutengeneza mgawanyiko baina ya wale waliochanga na ambao hawajachanga. Iko shule moja, mwalimu mmoja akawa anamuita mtoto, tena mzazi aliniambia, alikuwa anamhamisha mtoto kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Mwalimu anamwambia, mbona unalihamisha jembe letu? Yaani yule mtoto anaitwa Jembe, kwamba mbona unatuhamishia jembe letu? Sasa mzazi akasema, huyu jembe kwa sababu gani mnamuita jembe? Sasa huyu michango yote ndio wa kwanza kutoa. Ukija mchango wa chakula yeye ni wa kwanza. Ukija mchango wa mlinzi wa kwanza. Ukija mchango sijui wa usafi wa kwanza. Kwa hiyo huyu sisi tunamuita jembe letu kwa sababu michango anaitoa haraka sana. Kumbe wale ambao hawatoi michango kwa wakati, sijui ndio anakuwa mpini. Sasa utaona nyinyi wazazi, watoto wenu mtakaporuhusu michango iwe inachukuliwa na wanafunzi inapelekwa kwa walimu, wanaanza kugawanywa, wengine wanaitwa majembe, wengine wanaitwa mipini. Sasa hivyo hivyo hata kwenye kusahisha unaweza ukashangaa mwalimu sasa akajisahau, huyu ambaye amekosea anatoa michango kwa wakati, anapata nafasi ya kumuelewesha vizuri, we bwana, hapa unatakiwa ufanye hivi, hapa ufanye hivi, ili uweze kwenda vizuri. Yule ambaye anadaiwa michango akifika tu swali la kwanza, kwanza wewe uchangi, kamwambie mzazi wako tunamdai shilingi 3000 hapa. Unamwambia, lakini ambia, namwambia sio unakuja kuja tu hapa namna hii, unakula chakula cha bure, ulinzi utoi. Haya, umekosa wapi? Tayari umeshamuumiza mtoto kisaikolojia. Kwa hiyo essence au msingi wa kupiga marufuku michango kupitia kwa mwanafunzi kwenda kwa mwalimu, lengo lake ni kuwafanya wanafunzi wote wawe sawa, wawe iko.
Waingereza wanasema tuwe na equal treatment of students and pupils. Kusiwe na mwanafunzi atakayeonekana bora kuliko mwingine kwa kigezo cha mchango. Sasa ukitaka kuchangia unafanyaje? Kamati ya shule iko wapi? Hebu simameni. Mwenyekiti wake yuko wapi? Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya shule, school committee chairman. Yeye anaweza kuwaita wazazi kama mlivyokuja hapa, mkakaa kikao cha kamati ya shule pamoja na wajumbe wake, mkakubaliana kwamba bwana, tunavyoona tunahitaji mchango kwa ajili ya kujenga uzio. Tunatoa wapi hiyo michango? Kaeni. Mnaanza kwanza, tunaweza kuchangia sisi wazazi wote, mnasema kweli kweli tumekubaliana. Pili, tukakiombe kiwanda cha Wazo, wanaweza kutusaidia. Tatu, tukamwombe huyu. Nne, huyu. Tano, huyu. Mkimaliza ile michango yetu.
Kwa kuwa serikali inafanya jitihada katika kuendeleza sekta ya elimu kwa kujenga vyuo bora, mwalimu mkuu akatufuata sisi kama taasisi na kuja kutuomba kwamba tuje tuwachimbie kisima ili waweze kupata maji ambayo yataweza kuendana na hivyo vyoo ambavyo vimepata kuchimbwa na serikali. Sisi tukapata kuitikia wito kwa sababu ni moja ya shughuli zetu ambazo tunafanya. Tukaja tukachimba visima katika shule ya Boko na Mtambani. Na mbali na hivyo, katika kuwepo hapa tukagundua kwamba kuna mazingira ambayo shule iko katika mazingira ambayo kidogo si mazuri. Sasa hatukuweza kufumbia macho kwa sababu pia ni katika moja ya shughuli ambazo tunafanya katika sekta ya elimu. Tukatafuta wahisani, tukawaambia kuna shule ambayo inahitaji msaada, iko katika mazingira sio mazuri, madarasa yake yameharibika. Basi na Mungu akajalia tukapata ndo wahisani wetu kutokea Ujerumani, wakasema wao watatoa gharama zote za kutengeneza, na ndo mpaka tulipofikia leo.
This is Mo7 News. Mo7 News.